Baba Mwenyezi, kwa jina la Yesu Kristo, twalisifu na kulitukuza jina lako. Tunajikabidhi mikononi mwako tunapoanza ibada hii ya wafu, tukiomba uwepo wako uwe katika uwanja huu. Bwana, upate kutawala kila mawazo na kila moyo, na hata kutujalia amani wanafamilia na wote wahusika. Amani yako ipitayo ufahamu wote ipate kutawala mahali hapa, yote kwa utukufu wa jina lako Bwana, katika jina la Yesu tuomba na hata kuamini, amen. Nataka tuweze kutoa mwili.
Maana neno la Mungu linasema ya kwamba katika mambo yote Mungu wetu anastahili sifa, maana ni zake. Kwa hivyo ningependa watu wa kanisa wasimame na ambao watakaotuongoza kwenye sifa tuweze kuwakaribisheni katika jina la Yesu. Haleluya. Watu wa kanisa wote tafadhali kujeni na tuharakishe, maana muda hauko katika upande wetu. Tungependa muda hata kidogo upotee. Watu wa Happy Church, wherever you come from, kindly tukuje. Na watu wengine, maana si Happy Church, maana sasa Happy Church tukisema ni Happy Church muondoke tena hatuwezi kufanikiwa, ama namna gani? Hivyo tusimame wapendwa, kindly wacha tusimame tuongozwe katika kumsifu Bwana. Na ningependa tuweke nyimbo kama tatu hivi, Nyimbo kama tatu, na nikisikia ni mzuri tuweke nne, alafu niwaambie tutafanya namna gani baadaye.
O kĩgoco. Rĩu nĩ hĩndĩ tũkũgoca nĩgetha tũinĩre Ngai ta mahiga makĩrĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Ĩgocai Ngai witũ, gocai. Ĩutumĩte iria iriku rũgendo rũngĩta gũthira. Ambate na mwĩrĩ wa gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira. Ambate na mwĩrĩ wa Kristo honokia. Ciikarĩire itĩ cia ũnene. Jetereire tume mbara-inĩ. Ambate na mwĩrĩ wa gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira. Ambate na mwĩrĩ wa
Asema.
Let us appreciate them. Jamani, wacha tusiwe wachoyo, si tuwapigie tu makofi. Asante sana, nimewaeleza hatutawaweka. Tungependa sasa kulisikia neno, na ningependa kumkaribisha Reverend Maido ili aweze kutukaribishia overseer wetu ambaye ndiye atakayetuletea neno la Mungu. Kindly, Reverend Maido.
Amen. Na wasalimu nyinyi mlio mbali huko, habari yenu? Hey, wale. Habari yenu? Bwana asifiwe. Mnatusikia? Ah, hiyo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ainuliwe Mwokozi. Amen. Agoocwo muno. Amen. Asante kwa Mungu. Si mungenichapia angalau makofi mzuri bila mkono. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo kwa kutupatia nafasi hii, kwa sababu mwanadamu siku zake, mimi na wewe, siku zetu ni chache. Biblia inasema tunapita tu kama kivuli, Na kwa sababu sisi tulio hai lazima tuelezwe jinsi ya kujiandaa, maana hakuna mtu anawekaga application ya Haya, utanisikiza ama tusikize? Ukwenda tuthikiririe. Nataka kusema jina langu naitwa Reverend Maitho, nimeokoka na mpenda Yesu, na ningependa wakati kama huu tujiandae kwa sababu ya kusikiza neno la Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, bali ataishi kwa neno lolote litokalo kwenye kinywa
Yako inaletwa.
Bado.
chake Mungu.
Iko sawa kabisa.
Na kwa hivyo kama kuna wakati wa
Niko chonjo.
Uko na ile ya nini?
muhimu zaidi, wakati
Live.
1 2 1 2.
ambao
Ya kunini inaitwa spare ya kunini. Ulishikanisha kale ka kwanza nikarushia watu.
Inasema kama kuna wakati wa muhimu, wakati ambao mtu anastahili kuweka maanani zaidi, ni wakati wa neno la Mungu.
Bado. Sasa hii imekata. Sasa nitashikanisha nikwambie sasa.
Nyimbo ni nzuri na tunaimba, lakini hata ukienda kwa baa utasikia nyimbo za Injili, si ni kweli? Kuna baa ingine nilipitia hapo nje nikasikia. Hebu tumpigie makofi anapokaribia Overseer Reverend Gatonye. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Haleluya. Ainuliwe Yesu. Bwana asifiwe. Nisaidie kusalimia jirani yako, mwambie Yesu ni Bwana. Mwambie tu Yesu ni Bwana. Naomba tafadhali watu wa machine, sababu zinatoa vizuri, munyitirire hau mutikahutie rĩngĩ, tondu rĩu mwahutia ciahota kũrehe ũndũ ũngĩ, na nĩ thengiũ tondũ nĩ mwatũthondekera. Tupigie Yesu makofi mazuri. Makofi ya Yesu ni makofi mazuri. Haleluya, Bwana asifiwe. Amen, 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 amen. Asante sana kwa kila mmoja wetu ambaye amefika mahali hapa. Sasa ni sijui na mwahutia. Amen. Sasa sijui niangalie huku, niangalie huku ama niangalie huku ama nikae nikizunguka.
Chagua.
Hiyo ndio iko sawa. Amen. Sasa kanisa A ni gani? Oh, hii ndio kanisa A. Haya, na B ni hii. Na kanisa C, Johnny. We wa C. Ngai no arĩgũteithia. Na kanisa D. Inyuĩ nĩ inyuĩ D. Kana nĩkĩo kũrerwo mũrũgame mũgatigwo mũikarĩte thĩ. Ngai aromũkinyĩrĩria tha ciake. Haleluya. Pastor Muthe, gũkũ wahutia. 1 1 1 1 1. We nĩ wateithĩka? Gwaku kwĩ mwaki? Haya, mũthondekage tũgĩthiaga na mbere. Bwana asifiwe sana. Tũhunjie tũrũgamĩte kana tũikarĩte thĩ?
Ũrĩa ũriuga. Uga tũrũgame rĩ.
Na nĩ wamenya tondũ ũrĩa ũragĩtongoria tiwe ũkĩrĩ mũnene. Thank you mũno Mr. Waithaka.
Kaireti.
Reke tũgĩikare thĩ.
4 1 2. Kaireti.
Kana ena shoti. Kana ena shoti ekĩrwo ĩno ĩkahe shoti.
Hau kaitaroka.
Halo, halo. Haya, rĩrĩa citokĩte ithe to twaragia na thauti ndĩkĩrĩ mũhe tondũ mũnyũmbi nĩamenyaga wĩra ũrĩa akarutaga. Haleluya. Kanisa C nĩ mũranjigua? Kanisa A twĩ hamwe. Kanisa B twĩ hamwe. Inyuĩ mũrĩ a B kana mũrĩ a E? Nĩ mũkohetwo kĩrathi?
Exceeding expectation. Amen. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Muthee nama wahutia rĩngĩ no gekũra ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleimani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe, nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, ee Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Suleimani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Bwana na alibariki neno lake. Amen. Hufika wakati na kila mtu anatafuta kuingia katika maeneo ambayo hajayazoea. Suleimani ni mwana wa Daudi, na Daudi tumemfahamu sana na anajulikana sana kwa sifa zake, hasa kwa kumcha Mungu na sana hata kwa kuimba zaburi, na njia zake zikampendeza Mungu. Hiyo ndiyo sifa aliyokuwa nayo Daudi. Na wakati aliaga ni kwa sababu tangu dhambi za Adamu na Hawa, kifo kikaingia kwa wanadamu. Awe ni mtakatifu asiwe mtakatifu, kifo kimewapata wanadamu. Wengine wanapata ajali katika barabarani, wengine ni magonjwa yanawapata, wengine wanauliwa na wenzao, wengine wanajiua wenyewe. Lakini aliyejiua anakufa, aliyeuliwa anakufa, aliyepata ajali ya barabara ama yoyote ile ya kuangukiwa na nyumba anakufa. Kwa hivyo kifo ni kwa wanadamu. Bwana asifiwe sana. Na Suleimani akajipata ameingia kwa nafasi ambayo hakutarajia, sababu hakujua baba yake anaenda kuaga. Na sasa ameketi katika kiti cha ufalme kuwatawala wana wa Israeli, kuwaongoza wana wa Israeli, na anawaongoza, na inambidi kuwaongoza Kwa njia za baba yake, kama vile baba yake alikuwa mcha Mungu, wana wa Israeli wasitoke kwenye njia za Mungu. Kama vile baba yake aliongoza Waisraeli wote, na katika enzi zake Israeli taifa nzima watu wakawa wanamwabudu Mungu, because kuna kitu tunaita trickle down. Trickle down ni kusema ya kwamba mzazi akiwa mtukutu hawezi kurekebisha watoto wake, watakuwa kama yeye, sharing the same spirit. Na hata katika taifa unakuta kiongozi, roho ambaye ndiye anamtawala ndio inashuka katika nchi yote na watu wote wanakuwa namna hiyo. Juzi nimekuwa nikisafiri na tumekuwa na mke wangu, na kila pahali tunaenda, na unaweza kuwa mshuhuda wangu, unakuta watu wanajenga, watu wanajenga na wanajenga kitu tunaita affordable housing. Kila mtu anajenga yenye anawe, si hiyo ni affordable ama? Bwana asifiwe sana. Na ukitembea, hata juzi tumekuwa pande za Maraba, pande za Kericho, na unatembea unakuta nyumba zinamea, nyumba zinajengwa, watu wako na roho ya ujenzi, sio kama hapo mbeleni. Ni kwa sababu roho aliye juu anamiminwa, trickling down to the grassroots. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo enzi ya Daudi, sababu alikuwa mcha Mungu, watu wakawa wanamcha Mungu. Hakujaripotiwa katika historia ya Biblia ya kwamba siku zile waligeukia miungu ya Baali, hawakugeukia miungu ya sanamu. Ni kwa sababu roho aliyekuwa anatawala ndani ya Daudi alitawala katika taifa mzima.
Rute gaka.
Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ilikuwa ni kibarua kwa mfalme Suleimani, kama ataweza kushikilia hali ile ambaye baba yake ameacha, hali ile ambayo imekuwa na baba yake.
Alafu hũthĩre.
Na kwa hivyo akaenenda katika nyumba ya Mungu, na alipoenenda pale, Biblia inasema ya kwamba akatoa dhabihu ya wanyama 1,000. Wanyama. Sijui ni vizuri kuuliza jirani yako ũhothaga cigana. Muulize tu, muulize tu. Na uzuri wa Kenya, watu wengi ni Wakristo na wanaendaga kanisa Jumapili. Muulize wenyothia kanitha.
Ĩno no ĩkorwo ĩ njega.
Muulize tu, wewe unaendaga church?
Ĩno ĩ sawa kana ĩno ĩna thĩna?
Ndiramenya.
Tugerie mĩena ĩrĩ.
Amen.
Tinĩrĩa.
Na baada ya kwenda church, sadaka yako iko namna gani? Haleluya. Sababu sadaka inadhihirisha jinsi ambavyo umemdhamini Mungu. You cannot give beyond your ability, and God knows what he has given unto you. Na hata ukitoa na ubakishe zingine, Mungu anaangalia chenye umebakisha na chenye umetoa, analinganisha. Anaona ũyũ ndanyendete. Nĩ tiga nĩ ũndini. Tondũ nĩ aciarirwo akĩonio kanitha, akĩonio athiage kanitha, na Sunday nĩ gwa kanitha, rĩu nĩ okire kanitha, no ti tondũ wa wendo, nĩ tondũ wa kũhingia watho. Ĩra ũcio mũriganĩtie, Ngai arotũiguĩra tha. Bwana asifiwe sana. Amen. Na kwa hivyo Suleimani, kama vile nimesema trickling down, mniruhusu nikae hapa, hiyo jua ni kali, ni ya Laikipia, hata kama tuko Nyandarua. Sababu ya hiyo trickling down, Suleimani alikuwa ni mcha Mungu, alijua kumtolea Bwana. Haleluya. Na kwa hivyo akatoa wanyama 1,000 akamtolea Bwana. Na usiku ule akawa kwa kesha ya kibinafsi, sio zile kesha ambazo tunaitana twende kwa kesha. Yeye akawa mbele za Mungu, na Mungu akamtokea mahali pale hekaluni, Akamuuliza, sababu sadaka yako imeniguza, ungependa nikufanyie nini? Ungependa nifanye nini? Naye Suleimani akamwambia, umekuwa mwema kwa baba yangu, umekuwa pamoja naye, umemsaidia katika uongozi wa taifa letu, umemsaidia katika kuwaongoza watu kuwa na kicho chako, na sasa pia umeniinua mimi nikutumikie badala ya baba yangu. Because service to God is service to men, and service to men is service to God. Amen. Kwa hivyo tunawajibika. Unaweza kuwa wewe ni daktari, hiyo position umepewa na Mungu na utatoa wajibu kwake Mungu. Wewe ni MCA, wewe ni governor, wewe ni president, wewe ni nani? Ni Mungu amekuweka hapo na utawajibika mbele za Mungu. Na wakati wa kuwajibika hatutakuwa na wewe ati tutaweza kukushauti one term kama ama two term. Itakuwa ni wewe na Mungu. Haleluya. Uwe wewe ni mama, huyo mzee uko na yeye, huyo bwana wako ni Mungu amekupatia, uwajibike kwake. Haleluya. Na vile utakavyomfanyia huyo mume, vile utakavyomfanyia huyo mke, haleluya, anaweza kuwa hakuna kitu atakufanyia. Haleluya. Hakuna pahali atakupeleka, sababu huwa tunauliza kayakodo harako, kwani atanipeleka wapi? Tukikosa mahara ya kukupeleka, unawajibika mbele za Mungu na utatoa wajibu wako. Uliishi namna gani na huyo bwanako? Uliishi namna gani na huyo mume wako? Ulifanya nini ulipokuwa pale katika ajira uliokuwa unafanya? Uliwajibika kiasi gani na namna gani? Haleluya. Siwambie jirani yako, hata hapa tumekaa na wewe ni Mungu amekuleta. Amen. Na unawajibika hata kwa huyo jirani yako. Simu ikipotea, jirani hatajua, lakini mbinguni utajibu hiyo. Mwambie nimekuaminia simu yangu. Amen. Na kama ni mama mwambie nimekuaminia kibeti changu. Bwana asifiwe sana. Lakini Suleimani akaendelea kuomba na akamwambia Mungu, sasa umenipatia uongozi wa watu hawa wote, na mimi bado ni mtoto, ni mchanga, sijui ni mchanga. Kiswahili sanifu mwalimu?
Yes.
Mchanga. Na sio mchanga sadi. Mchanga yangu. Aha. Mimi bado ni kijana, mimi ni mchanga. Haleluya. Nitawaongozaje watu hawa? Wengine wao ni wazee, wengine wao ni wasomi, wengine wao ni matajiri, wengine wao ni wadogo kuniliko, ni wadogo wangu. Mimi nitawezaje kuwaongoza hawa watu? Naomba unipe hekima. Sema hekima.
Bado. Sitaki wake hapo.
Hekima. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Methali ambacho pia kimeandikwa na Suleimani, katika mlango wa 8 amesema ya kwamba wisdom is the principle. Sema principle. Onako oguo kuhana haria wakinyire kirathi tauga principle. Na ithuĩ ona tũtithiaga cukuru tukauga ndathi kwĩ principal. Kana nĩ atĩa kanitha ĩ? Bwana asifiwe sana. Sasa Suleimani ameandika katika kitabu chake cha Methali that wisdom is the principle. Hekima ndiyo ya kupewa kipaumbele. Bwana asifiwe sana. Lakini naye hii hekima inapatikana wapi? Ukisoma kitabu cha Ayubu 12. Kitabu cha Methali, kitabu cha Ayubu 12 na mstari wa 28. Anasema ya kwamba hekima inapatikana wapi? Niliweza kuijaribu mwisho wa dunia, sikuipata. Nikaangalia juu, sikuipata.
Lazima ichukue ndio inipeleke pale kwa sababu ya sababu ya live lazima ichukue na nini imekataa.
Nikaangalia mwisho wa bahari, sikuipata. Kumbe hekima iko na Mungu. Hekima iko na Mungu.
Sasa ile mlikuwa mnatumia
Hata hiyo inakata.
hiyo mlikuwa mnatumia
Na katika kitabu cha Methali 1 mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba chanzo cha
Ni baya. Tukabadilisha tukaweka ingine.
haiwezi peleka huko.
hekima ni kumcha Mungu.
Hiyo haiwezi kukusaidia. Nikivuka hapo haiwezi kukusaidia. Ndio itawakisha hiyo.
Haleluya. Chanzo cha hekima ni kumcha Mungu.
Sasa basi, alafu uniwekee ile, alafu utaniwekea hiyo pia, hii ya black.
Na kwa hivyo Suleimani akapata nafasi ya kuomba hekima.
Niweke pale.
Siku tunazoishi, nyumba, familia zimebomoka, familia zimetengana. Na hata ninashangaa ukisikia mtu anaitwa Kamau wa Wanjiru, unasikia mwingine anaitwa Wairimu wa Waithera, unasikia mwingine anaitwa Kiprotich wa nani?
Cheprotich.
Wa Cheprotich. Amen. Si ndio hivyo iko? Na inaonekana kama ndio mtindo wa siku hizi, because families are breaking every now and then. Bwana asifiwe sana. What is the miss? What is the gap? Ni nini ambacho hakiko? Suleimani akasema, ili niweze kuwaongoza watu hawa, nataka hekima. Na nena na jamii ya Njogu, kama hakuna mwingine atapata hii. Ninawaambia, mumemzoea baba yenu, mumemzoea mume wenu, mumemzoea ndugu yenu, mumemzoea babu yenu. To live without him, kuishi bila yeye, you need wisdom. You need wisdom. Alikuwa anawaleta pamoja, anawanenea. Kama mtu ameleta kichwa, anaambiwa tutaambia baba. Na anajua hiyo ripoti ikifika kwa baba, what will happen. He was bringing order to the family. But now without him, sasa bila yeye, tunahitaji hekima. Na chanzo cha hekima ni kumcha Mungu. Haleluya. Kama wewe ni wa hiyo jamii, ulikuwa humtambui Mungu, ulikuwa huendi kanisa, ulikuwa haujali, you need God to continue without the dad. Bwana asifiwe sana. Amen. And not only the family. Hata sisi wachungaji, bila hekima, makanisa yanasambaratika na yanavunjika every now and then. And to lead such a congregation, kuongoza watu wawili watatu, na kila mtu ako na akili zake tano, na akili ni nywele, kila mtu ana zake. Angalia mwenzako kama amenyolewa, mwambie wacha kupunguza. Amen. Akili ni nywele. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo tunastahili hekima hii katika kanisa, wachungaji, ili kanisa lilete sura ya kanisa, kanisa lisimame kama kanisa, kanisa liendelee kama kanisa, kanisa lidumishe utakatifu, heshima yake. We need the wisdom of God. Tunahitaji hekima ya Mungu. Na Suleimani uko ni kule prefect kahũra ũrĩa ĩingĩrĩ ũcoke ũke ngũrĩhe. Amen.
Bwana asifiwe sana. Tunahitaji hekima. Jameni, tunahitaji hekima kudumisha boma zetu. Wazee, tunahitaji hekima kukaa na huyo mama. Haleluya. Hey, unahitaji hekima kukaa na huyo mama na uweze kujibu maswali yake yote. Na unajua si mawili ama matatu. Hata unaulizwa kwa nini hiyo ng'ombe inalia, na huko kwa nyumba ng'ombe inalia kwa zizi. Unaulizwa kwa nini kuku hizi hazitagi siku hizi? Lazima uwe na majibu. Haleluya. Ili uweze kukaa na huyo mama, you need wisdom. Mama, rĩu ndĩraiguire mũkiuga atĩ arũme nĩ mĩrũthi ĩkahorerio. Lakini kukaa na huyo mzee unahitaji hekima. Mama mmoja, hadithi hadithi. Mama mmoja alienda kwa mganga na alikuwa anataka apewe dawa ya kutuliza mume wake. Na alipoenda kwa mganga apewe dawa, akaambiwa ili hiyo dawa ifanye kazi, uniletee unyoya wa shingo la simba. Sio ile simba inakuwaga kwenyu nyumbani ambayo mnaita simba simba simba. Hapana, sio hiyo. Lion. Atoe manyoya ya shingoni aletee mganga ili boma yake ipone. Na kwa sababu mama alikuwa kabisa anataka boma yake iwe na amani, akaenenda shingo upande, akishindwa nitafanya nini nipate hiyo manyoya. Na kwa hivyo akachinja kondoo ya kwanza, akachukua kamguu, akaenda akaona simba ndiye yule, akaweka hiyo nyama hapo na akaenda. Simba akakuja akakula hiyo nyama. Kesho yake akakuja na kamguu kambele. Kwa mũrũthi guoko. Akakuja na kamguu kambele, akaweka, akaona simba ndio yule, akaweka chini, akaondoka. Simba akakuja akakula. Siku ya tatu mguu hiyo ingine, siku ya nne mguu hiyo ingine. Na alivyokuwa anaendelea kukaribia huyu simba, sababu sasa simba amegundua huyu ndiye hunipa chakula. Na kwa hivyo alipokuwa anapeleka bavu, alienda tu karibu na simba, na simba akamfurahia, akaweka bavu hapo, akaondoka. Ikafika ni nini inakuwaga ya mwisho? Wazee, ni nini inakuwaga ya mwisho? Ni rũthĩa. Guoko nĩ kũrĩirwo tene, rĩu nĩ mũtwe na thubu. Bwana asifiwe sana. Alipopeleka kichwa, simba alikuja kumlaki, na yeye akaweka kichwa chini. Simba akakaa pale akaanza kula, na yeye akaanza kupapasa simba, kupapasa simba, na akang'oa ule unyoya wa shingo la simba. Pigia Bwana makofi. Apia huyo jirani yako, ũcio nĩ mũtumia mũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Akachukua ule unyoya akapelekea mganga. Do you know what? Hallelujah. Kanisa D, tũrĩ o hamwe, tũkinyĩte ha? Sasa tuko paragrafu gani? Oh, ya unyoya. Aha, tuwapigie kanisa D makofi. Akachukua ule unyoya Na hakupeleka moja, sababu aling'oa kwa haraka, hakuna wakati wa kuchagua. Alivuta nyingi zikang'oleka kama 10, akapelekea mganga, akaambia mganga ndio hii. Mganga akaangalia akaona ni ya simba, akamuuliza ulizipataje? Akamwelezea vile aliweza kuzipata, akaambiwa thiĩ wĩke mũthuri guo guo. Amen. Akorwo nĩ ũhoreretie mũrũthi, no ũhorerie ũ? Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako mĩciĩ ndĩgacoke kũbunjĩka. Mwambie tusivunje boma tena. Ni aibu kwa taifa, ni aibu kwa rũrĩrĩ kama hii, ni aibu, aibu, aibu. Boma zinavunjika, vijana wetu wanaua wasichana wetu, wasichana wetu wanaua vijana wetu. Imekuwa ni nchi ya mauano. Kama hiyo ni Kiswahili sanifu. Mr. Thirikwa, Gĩthweri kĩu nĩ sanifu. Rĩu no ndĩmwĩte na marĩtwa inyuothe ndĩmwarĩte raini. Bwana asifiwe sana. Amen. Ambia jirani yako hekima. Hekima. Mwambie hekima. Kama boma itasimama, hekima mbele. Na hekima, chanzo cha hekima ni kumcha Mungu. Na kama mimi nitachaguana 2027, nitatafuta mcha Mungu. Kama hawa wamekaa hapa, si unaona wanasikiza neno? No to hĩndĩ ya kampeni tũrĩhonokaga. Tuokoke hata siku. Na nĩ amwe haha nĩ athuri a kanitha, atumia a kanitha-inĩ, ni watu wazuri. Bwana asifiwe sana. Lakini kama nchi itakuwa sawasawa, lazima mtu awe mcha Mungu, mcha Mungu. Bwana asifiwe sana. Suleimani akasema, nipe hekima niweze kuwatawala watu hawa, nipe hekima niweze kuwaongoza watu hawa. Naye Mungu akamwambia, sababu haukuomba niue maadui zako, wala haukuomba nikupatie utajiri, wala haukuomba upate heshima. Sasa umeomba hekima, nami nitakupatia utajiri, nitakupatia na heshima, na hakuna mtu atakuwa zaidi yako. Jameni, tukipata hekima, na ni hekima itokayo kwa Mungu, utajiri tunao. Tukipata hekima, hekima itokayo kwa Mungu, heshima tunayo. Tukitafuta hekima, hekima itokayo kwa Mungu, amani tunayo. Tukitafuta hekima, hekima itokayo kwa Mungu, tutaweza kustawi. Jameni, katika umati huu, naomba kila mmoja wetu tuingie kwa nyumba ya Mungu na tutafute hekima itokayo kwa Mungu. Itaandamana na heshima, itaandamana na utajiri, itaandamana na amani.
Ilipata. Ameniomba pliers, si nimeleta.
Na ni ombi langu
Imekataa, inataka cable
ya kwamba mambo ambayo tumekuwa tukiyasikia, watu wanauana, watu
hiyo extension kutoka pale. Sijui nini imekataa na ilikuwa imechukua. Hiyo yenye imeletwa mpya
Si watoe speaker moja.
wanaathiriana moja na mwingine, ni ombi langu ya kwamba
Watoe speaker moja na siwekwe hapo.
ya speaker ni ya power.
Mungu atanipa hekima jinsi ya kuishi
Speaker ni ya sauti. Hiyo ni power.
Ibaki moja, ibaki moja.
na jirani yangu. Hata kama sasa unaona mahindi vile iko, imagine ng'ombe ya mtu imekata kamba,
Kama ni ile nini yake ya kuweka, kama ni hiyo. So ni nini mbaya? Ni cable ama ni?
Power. Kuna power imekata kufika hapo.
imevamia shamba lako, na ulikuwa umefanya vizuri sana,
Kwa hivyo ni ile cable.
Ni hiyo cable.
umekuja kwa ibada ya mazishi, alafu kurudi nyumbani unakuta jirani ameshika 6 kama kikombe ya
So ingepatikana extension nyingine mpya. Ama sasa sijui ile itengenezwe na saa ngapi. Because amejaribu imekataa, sijui imefanya nini because ilikuwa imechukua.
onire ũndeithĩrie mũgũnda
Kwa hiyo ilichomeka, ilichomeka.
nĩwe ndĩrahandagĩra, Na maneno yanafuatana na
Sijui nini imefanyika.
Au unaweza pata hiyo extension?
yanafululiza. How do you deal with such a person?
Hapa extension hiyo jana nikapigia Pastor Gathima wenu ndio anunue extension ambayo ni nzuri.
Ambia jirani yako hekima. Hekima. Hekima.
Ndio sasa ndio aliponunua hiyo sasa sijui tu niliongea hiyo kitu na nikamwambia hiyo watumie pesa na wanunue.
Hekima. Hiyo ndio kitu ya muhimu na haipatikani kwingineko, inapatikana. Ni hekima kuvalue ama kudhamini maisha ya wenzetu. Hallelujah. I need you, you need me. We need one another. Hallelujah. And what I can do, your world cannot do. Vile nitakuweza kukufanyia, mali yako haiwezi kukufanyia. Vile unavyoweza kunifanyia, mali yangu haiwezi kunifanyia. So I need you, you need me. Let us have wisdom how to live with one another. Na Suleimani akaomba, nipatie hekima nijue jinsi ya kuishi na watu hawa. Mungu akujalie hekima ujue jinsi ya kuishi na watu wengine. Mungu akujalie hekima ujue jinsi ya kurelate na wale watu wengine. Si Bwana atubariki sana. My prayer is that we all may acquire wisdom and wisdom to abide in us. Na nchi itakuwa na amani, jamii zitakuwa na amani, shuleni tutakuwa na amani, kanisani tutakuwa na amani, because wisdom is supreme. Bwana asifiwe sana. Bwana abariki sana. Hebu na tuombe. Baba Mwenyezi, kwa jina la Yesu Kristo, ulifurahia Suleimani alipoomba apewe hekima, na ukamwambia itaandamana na utajiri na heshima na amani. Naomba katika jamii zetu utujalie hekima, ili kwa ule umoja tutaweza kutengeneza mali, tutaweza kutengeneza utajiri, sababu kuna amani katika boma. Katika jina la Yesu Kristo. Saidia huyo mzee, saidia huyo mama, saidia huyo kijana, saidia huyo msichana, zote ukatujalia hekima, na hekima itatusaidia kwenda mbele. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na hata kuamini. Amen. Nataka kumkaribisha Reverend Maitho atupeleke kipindi hicho kingine. Our Lord God bless you.
Neno hilo ambalo tumepewa la hekima ndilo linadumisha wanadamu, ndilo linadumisha viongozi, maana hekima ni zaidi ya pesa. Karate hii. Hekima ni zaidi ya pesa, hekima ni zaidi ya mashamba, na hekima inatoka kwa Mungu, na Mungu ndiye muumba wetu. Na kwa hivyo tukijua ya kwamba hekima ni zaidi ya kila jambo, tutatafuta kama vile tunatafuta pesa. Mara nyingi tunatafuta hata pesa, tunazitafuta kabisa, alafu tunaziwacha baada ya kutia juhudi kabisa katika kutafuta pesa. Na unajua kila mtu, hata Jumapili utakuta kumefunguliwa duka, watu wanatafuta nini ama aje? Hata wale wanaenda. Siku ya jana nilikuwa mahali nilitaka kununua wiper ya gari, na hiyo duka ni ya watu ambao huenda kanisa leo, lakini mama aliniambia ukikuja kesho utakuta mzee hapa kwa duka. Kwa nini? Hata siku ya Sabato watu wanatafuta. Kama ungetafuta hekima zaidi ya vile unatafuta pesa, hata hizo pesa zingekuwa zaidi. Ainuliwe Mwokozi. Si mzee mmoja alienda kwa banki kukopa pesa, akaulizwa, kwa nini unakopa hizi pesa na mke wako ako na milioni 30 hapa kwa banki? Akaanguka hapo akakufa, kwa sababu anatafuta pesa na pesa ziko hapo kando yake. Hiyo story nafikiri mnaijua. Hata kama hakufa hapo hapo, lakini hakwenda siku kadhaa. Kwa nini? Kwa sababu pesa hazina jawabu. Amen. Si hata Luka 16 mstari wa 11 inatuambia hivi. Luke 16 verse 11 inatuambia kuhusu Kama wewe si mwaminifu na hizi pesa ambazo hazina thamani, if you are not faithful with this unrighteous mammon, nani atakutumainia utajiri ulio wa kweli? Angĩkorwo ndũrĩ mwĩhokeku na mbeca ici itarĩ bata-rĩ, nũ ũngĩkũhe ũtonga ũrĩa wa ma? Kwa hivyo pesa hauwezi linganisha na hekima, maana hata Biblia inasema hiyo ambayo unatafuta mashamba na mali na kila kitu si kitu kilicho cha muhimu. Kuna vile vya muhimu, na ukivitafuta ukianza na wisdom, ninakwambia mpendwa, utakuwa mtu ambaye ako mbele sana. Ainuliwe Mwokozi. Tupigie overseer wetu makofi mengine. Ningependa kumkaribisha Reverend Kiomboku ili atupatie kwa dakika 5 tu jambo moja, alafu tutaendelea. Karibu.
Tumpigie Reverend Maitho makofi. Tunashukuru Mungu kwa yale ambayo yamepita na neno la Bwana. Tunashukuru sana overseer kwa kutunenea kabisa. Ningependa tuwe na wakati wa kumtolea Bwana sadaka zetu, ili baada ya hiyo tutaingia katika mambo mengine ya kuongea na nini. Kwa hivyo tuweze kusimama na Pastor Muturi. Ni kina nani wanaleta those basket ya kutoa sadaka? Tujiandae na kutoa sadaka, na wale ambao watatumia simu, hao wahitaji basket. Kwa hivyo tunaweza kuenenda kwa M-Pesa, tuweke 247 247. Ikiwa umeweka 247 247, unaweka 164 702. 247 247 164 702. Naweza rudia tena. Na wale ambao wanalete walipatiwa hiyo kazi wanafanya nini? Sio mfanye haraka bwana. Tutaki kupotezea watu wakati. Naomba narudia tena 247 247 164 702. 247 247, moja iwekwe pale tafadhali. 247 247 164 702. Kwa hivyo moja simuweke mahali hapa kwa hii hema hii, hii ndio hii. Si ulete ingine kwa hii hema ya, oh, hii ilikuwa C. Basi. Haya. Aha. Na haya, hiyo wengine uweke pale. Ya, hata wale D mnaweza kuja tu hapa, maana hapa ndio tumeweka madhabahu. Si ulete tu hata unyoshe mguu. Kwa hivyo ningependa nirudie tena 247 247. Okay. 247 247 164 702. Itabidi nirudie tena. Okay, wale wanatuongoza sifa, na unakuja sifa pamoja na kuleta sadaka. Si ati sifa tu peke yake. Wale wanatuongoza haraka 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 haraka. Ya, na mbarikiwe sana tunapoendelea kutoa sadaka zetu. May God bless you, God bless you. Mbarikiwe sana mnapotoa sadaka. God bless you. Mbarikiwe sana. Hii mali ni Mungu tu alitupatia, na hivyo tunarudisha mkono. Thank you very much. God bless you. God bless you. Tuamke na watu wa sifa. Mnafanya nini bwana? Tuendelee na tubarikiwe sana. Tunapomtolea Bwana.
Si tubarikiwe sana. Kuna maiki ingine hapo? Hey, God bless you, God bless you. Na tuamke tulete sadaka. Na Mungu atakubariki tu.
Kutumaini sina
Ila damu yake Yesu, nami sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuzi kwake Yesu, kwake Yesu, nami nasimama, oh, ndiye mwamba nisa changu tumaini sina ila damu yake Yesu, nami sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha kwake Yesu, kwake Yesu, oh, nasimama, nasimama, ndiye mwamba, ni salama kwake Yesu, kwake Yesu, nasimama, ndiye mwamba, ni salama. Njia yangu ile ndefu,
yeye hunipa wokovu.
Oh, mawimbi yakinipiga,
nguvu zake ndizo nanga.
Oh, kwake Yesu, oh, nami nasimama, nasimama,
kwake Yesu, ndiye mwamba,
ni salama. Oh, kwake Yesu, oh, nami oh, ndiye
kwake Yesu, nasimama, ndiye mwamba,
ni salama. Oh, kwake Yesu, oh, nami nasimama, ndiye mwamba,
kwake Yesu, ndiye mwamba,
ni salama. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe, wambarario, wambarario Ngai wa Ngai ciothe, wambarario, wambarario Ngai wa Ngai ciothe,
wambarario,
oh, wambarario Ngai wa Ngai ciothe, wambarario, twagũtĩĩa Ngai wa Ngai ciothe,
twagũtĩĩa,
na ithuĩ twagũtĩĩa Ngai wa Ngai ciothe, twagũtĩĩa wĩ mũigua tha Ngai wa Ngai ciothe,
wĩ mũigua tha,
wĩ mũigua tha Ngai wa Ngai ciothe, wĩ mũigua tha, nĩtwenyihia Ngai wa Ngai ciothe,
nĩtwenyihia,
nĩtwenyihia Ngai wa Ngai ciothe, nĩtwenyihia, nĩtwenyihia Ngai wa Ngai ciothe,
nĩtwenyihia,
oh, nĩtwenyihia Ngai wa Ngai ciothe, nĩtwenyihia, wambarario Ngai wa Ngai ciothe,
wambarario,
wambarario Ngai wa Ngai ciothe, wambarario, wambarario Ngai wa Ngai ciothe,
wambarario,
wambarario Ngai wa Ngai ciothe, wambarario, wambarario Ngai wa Ngai ciothe,
wambarario, wambarario Ngai wa Ngai ciothe, wambarario.
Okay, Bwana asifiwe na Bwana awabariki sana. Thank you very much kwa matoleo. Ningependa kumkaribisha Pastor Janet aweze kuombea sadaka. Ya kindly Pastor Janet aombee sadaka.
Tuombe. Baba Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, twaliinua jina lako kuu, ni kwa sababu ya upendo wako wa ajabu, upendo ambao umetupenda nao. Asante ni kwa sababu tuko, ni kwa sababu yako, na vyote tulivyo navyo, Mungu wetu, wewe ndiye mtwalizi wetu. Tunakushukuru kwa matoleo haya yote ambayo tumeyatoa mbele zako. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, watu hawa wote wakabarikiwa nawe, ni kwa sababu ya kunyosha mkono.
Na kuleta sehemu ya vile umetubariki navyo. Bwana, ni asanti, ni kwa sababu zitafanya kazi nzuri ambayo itapendeza jina lako. Na ni kwa jina la Yesu twaomba na kujibarikisha. Amen.
Okay. Bwana asifiwe. Si tumpigie Pastor Janet makofi. Ningependa kumwalika Reverend Maigo atuelekeze kwa jambo moja, alafu tuende hiyo hatua ingine.
Amen, amen. Huyo umesikia Pastor Janet ndio mũndũ wakwa. Si ni vizuri hivyo kukujulisha? Ungemchapia makofi tena. Ĩ nĩgetha ngĩmenye, ngĩgĩe na kũrĩa ndĩkĩinũka. Si umesikia ni vizuri kukaa na hekima na mtu wako? Amen. Tunashukuru sana kwa sababu ya vile mahali ambapo tumefika, na tunafurahia kwa sababu hatuna lingine la kufanya ila kufanya lililo budi. Sisi ni watu.